Usikubali mtu yoyote acheze karata na maisha yako. Maisha yako si kasino. Nasikia wale ambao watafika hapa, pima hawa, weka hawa kwa ratili, si ndio? Iko wengine ambao ukimpatia hata shilingi 10, mweleze ativuke barabara umepatie ndugu yangu, itafika. Tunawajua. Mtu hawezi kupatia hiyo, utaamini kwamba aongoze maisha yako? Utaamini? Utaamini mtu kama hiyo aongoze nchi ya Kenya? Wewe ona hawa ambao wale wako hapa, ona, these are trustworthy Kenyans. Unakubali hiyo? Ya pili, ile shida zote ambayo tumepata, hasa nyinyi wananchi mtukufu, inatoka ufisadi. Inatoka wapi? Na tumesema tangu 1963 kwamba tutawafunga, tutawafanya nini. Sasa imefika wakati ambayo we deal decisively na hawa wafisadi. Tunawafanyaje ni? Tunafanyia nini? Tunafanyia nini? Nini? Tunataka mwili hapa, kichwa hapa, si ndio? Wale ambao wanapora mali ya umma, si nyinyi mnajua? Wewe najua, mimi najua. Unajua hao wengine wataenda kuweka ati human rights, human rights. Human rights gani ya mtu ya ufisadi na wewe huna human rights? Ambao umekuwa maskini, mtu hana chochote kuchukua nyumbani, na mwingine tu anatembea na hao.